أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
Kwa sababu umemweka katika mazingira ya kumhudumia tu, kumpa tu. Sasa maisha ni mapambano. Hupambani na binadamu wenzako tu, lakini unapambana kuhakikisha kwamba una survive. Unapambana kutengeneza uchumi wako, unapambana kutengeneza afya yako. Wewe uliolelewa kupewa kupewa tu umeharibiwa. Hiyo sio maana ya empowerment. Empowerment ni kumwezesha mtu kwa kiasi cha kwamba anaweza kujitegemea na kutoa maamuzi yake, lakini kumpa tu ni kumlemaza. Sasa mtoto, kwa sababu kesho anatarajiwa abebe majukumu, lazima majukumu yale yaanze tangu mwanzo. Uhakikishe kwamba hata kama wafanyakazi wapo, kuna nguo nyepesi nyepesi, kwa kuwa yeye ni mdogo, hizi mwambie fua mwenyewe. Fua nguo zako za ndani, ni siri yako, jaribu kufua. Na mama njoo zitizame hazijatakata sawa, mwambie bado haijatakata sawa sawa, shika mkono namna hii, afue. Na yeye baadaye atajisikia raha kwamba akisifiwa, mashallah, nguo zimetakata vizuri na nini, kumbe unajua kufua. Mpe fagio afagie, asipofagia vizuri huyo dada atakuja afagie sawa sawa baadaye, lakini na yeye ashike fagio. Na katika hili watoto wa kiume wapewe fursa ya kufanya kazi za nyumbani pia. Ndio haya mazingira tuliyoyajenga kwamba baba anakaa tu sebleni na TV na magazeti na kubadilisha channel, hata kama yuko free, anawaona saa zote wakifanya kazi zao wanawake wakina mama ndani kwa bidii kweli. Tangu asubuhi wameanza kusafisha nyumba, vyombo, nguo, kupasi nini, kisha chakula kikichelewa dakika 10 tu analalamika, wakati alikuwa anaweza kuchangia kazi za ndani akafanya ili kuharakisha na kile chakula kiwahi. Yeye amekaa tu ni mfalme, zile kazi hazimuhusu. Sasa haya si malezi sawa sawa, lakini hayaanzie hapo. Tatizo sio hapo, tatizo ni ile family background kama tulivyosema. Kwa hivyo tunaweza tukavunja hilo vipi? Mtoto aingie apike chai, mtoto wa kiume si jambo kubwa sana kuchemsha maji kisha ukatia majani ya chai ukaweka katika thermos ukawekea watu mezani, ni jambo analiweza. Muagize hata dada zake wakiwepo, alifanye hilo. Mtume baadhi ya kazi za ndani, adeki, hapajaandikwa popote kwamba kudeki nyumba ni kazi ya mtoto wa kiume, kufagia ni kazi ya mtoto wa kiume, kuosha vyombo ni kazi ya mtoto wa kiume. Hakuna mahala imeandikwa. Kwa hivyo tutamsaidia huyu mwanamke ambaye tunapigania ukombozi wake, ni ukombozi wa namna hiyo, kumpunguzia ule uzito wa kazi pale ambapo tuna fursa ya kufanya hivyo. Kwa hivyo mtoto wa kiume atakayekulia katika mazingira hayo, kushirikishwa katika kazi za ndani, na yeye ni mtoto wa kiume, kesho atampa nafuu mkewe, kwa sababu hatakuwa anafanya jambo la ajabu, na jamii itazoea sasa kuona mtoto wa kiume au mume anashirikiana na mkewe, wanagawana majukumu ya ndani, hatosemwa kama asemwavyo sasa hivi kwamba ametawaliwa na mkewe, bali itakuwa ni swala la kawaida, kwa sababu ndivyo walivyokulia, wameliona vijana, sasa wamekuwa nalo, na sasa wao wana establish familia za sampuli hiyo. Kwa hivyo ni jambo la muhimu wapangie watoto wako kazi. Si kumpenda mwanao unapomwacha atoke tu nje arudi jioni au arudi muda wa chakula, eti kwa sababu ni wa kiume unamharibu. Humfunzi kubeba majukumu mapema, na kesho na kesho kutwa, na ndio tatizo linawapata waume wengi, mkewe akisafiri au wakizozana kidogo tu akaamua kwenda kwao, mara nyingine humrejesha, si kwa sababu mara nyingine kwa mapenzi sana aliyokuwa nayo kwa mkewe, ni kwa sababu nyumba haikaliki. Akiingia uchafu umelimbikizana, nguo zimejazana, mazingira yameshaharibika, pale ndani hapatamani tena. Ndipo anapojua thamani ya mkewe. Lakini kwa kuwa na yeye hakujifunza kufanya shughuli za ndani, hawezi. Shuka halijatandikwa wala halijafuliwa wiki nzima, anatafuta tu mahala pa kujiegemeza, anajiegemeza. Akiamka asubuhi anatupa kila kitu. Ile kutandika tu kitanda hakuwahi katika maisha yake. Kwa hivyo yule mke siku anaporejeshwa, ile siku ya kwanza tu akirudi jioni, yule mzee mwenye nyumba mwenyewe akiona nyumba si ile, Kwa sababu ana khiari ya kuchelewesha chakula. Bali wakina mama wengine ana khiari anywe chai yake ya asubuhi, ainywe saa 5, saa 6, lakini akamilishe kazi za ndani. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe na familia yako. Kwa hiyo tujifunze haya, tuzoeshe watoto tangu wakiwa wadogo kwamba wafanye zile kazi za ndani. Haya ni mafunzo ya Kiislamu, si mafunzo ya nje ya Uislamu. Taban, ukiwa na kazi nyingi unakwenda unarudi jioni, una udhuru tosha, lakini ziwe hizo kazi nyingi ndizo zinazokuzuia. Pale ambapo hazipo unaweza kufanya. Kwa hivyo jambo hilo litizamwe sana katika malezi ya Kiislamu, kumshirikisha mtoto katika kazi za ndani. Hilo sio kumdhulumu, bali itakuwa ni kumsaidia sana katika maisha yake. Tahadhari katika malezi, nukta ingine, kumtishia mtoto. Hii ni tabia ya kina mama na wale walezi wengine kama vile wafanyakazi katika majumba yetu. Wana tabia ya kutishia watoto nyau, kutishia dude, zimwi, chochote kile, eti kwa sababu mtoto amekataa kula. Tuna develop tabia ya uoga kwa watoto. Muislamu si muoga, wala hapaswi kuwa muoga. Awe jasiri katika kutetea haki kwa busara taban. Na Mtume anasema almu'minu alqawiyyu khairun min almu'mini au khairun min adh-dha'ifi, hadithi kwamba mu'min mwenye nguvu ni bora zaidi kuliko mu'min dhaifu, anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko mu'min dhaifu, kwa sababu ana nafasi ya kutetea haki. Lakini dhaifu ni mu'min, ana thawabu zake, ni mu'min, lakini inapofikia mahala pa kutetea haki, fadhila ile haiwezi, haipati, hatosimamisha Uislamu katika mazingira hayo. Sasa tuna develop watu ambao si mashujaa, kwa sababu tumekuwa tukitishiwa tangu wadogo, tukajenga hofu tangu tukiwa wadogo. Katika hali kama hiyo, tunatengeneza watu ambao si watetezi wa haki katika maisha yao. Sasa usimtishie mtoto wako, jenge awe shujaa. Mazingira hayo yatamsaidia kupambana na maisha. Lakini vile vile familia inapaswa ielewe kwamba michezo kwa watoto ni sehemu katika maisha yao. Mwili wa mtoto unahitajia michezo kuliko mwili wa mtu mzima. Ni sehemu katika kukua kwake, kukua kwa akili yake vile vile. Kwa hivyo lazima mtoto awe na fursa ya kucheza na wenzake. Kuna wazazi wanaofikiri kwamba malezi mazuri ni kumzuia mtoto ndani asitoke nje wala asikutane na wenzake. Hayo ni malezi mabaya sana kwa watoto. Naam, ni vizuri ujue kwamba anakwenda kucheza wapi na nani. Hayo tuliyozungumza katika vipindi vilivyopita. Anakwenda wapi na anacheza na nani, ni muhimu sana. Lakini si kumzuia asitoke kabisa. Na ni vizuri ujue anatoka saa ngapi na atarudi saa ngapi. Na vile vile uhakikishe kwamba anapochelewa kurudi pawepo na muhasaba, pawepo na kuulizwa kwamba vipi imekuwaje. Awe na nidhamu ya kujua kwamba nimepewa ruksa ya kutoka, nitakwenda kucheza mahala fulani na akina fulani, na pale ambapo muda unakwisha nitarejea nyumbani. Pawepo na nidhamu hiyo, ni muhimu sana kuliko mtoto kutoka hajulikani amekwenda wapi, wala hakuaga alipotoka, na haijulikani anacheza na nani, na haijulikani atakaporudi atarudi saa ngapi. Kiza kinaingia na mzazi wala hana wasiwasi wowote. Ni yale tutakayoyaona mbeleni vile vile tutakapokuja kumzungumza mke, kwamba baba anakuja nyumbani, yeye anauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Alikuwa hapa, ametoka, amekwenda mahali fulani, amekaa, hatujui, tumemuona akitoka. Na baba analichukulia kawaida tu, kwa sababu hakuna kupeana taarifa kwamba ninakwenda wapi. Sasa hayo si malezi ya Kiislamu. Lazima pawepo na communication ya namna hiyo. Mtoto kucheza ni sehemu katika maisha yake, na Waislamu wakiandaa mazingira mazuri, mitaa ya Kiislamu, mitaa wanaokaa Waislamu, patakuwepo na michezo mizuri, kwa sababu msikiti ni kama vile tunavogawa mitaa yetu sisi, na tunakuwa na viongozi wa mitaa, tunakuwa na juu yao tuna madiwani, tunakwenda tuna wabunge, sijui kuna nani, sijui kuna wilaya. Uislamu watu wanakusanywa na msikiti wa eneo lao, kisha wana msikiti mwingine mkubwa zaidi ambao ni wa Aljuma, wa salatu aljuma, ambao misikiti mingine inakwenda wanaswali pale kwa pamoja, ni umma mkubwa zaidi.
Wana msikiti mwingine mkubwa zaidi, mpaka wana msikiti wa kimataifa sasa ni wanakwenda hija, wanakwenda wanakusanyika. Lazima hii misikiti na hizi taasisi madrasa zetu ziwe na nidhamu ya michezo. Mara nyingi hatuoni madrasa ina uwanja wa mpira, ina timu ya mpira. Vitu hivi vinawapoteza watoto katika madrasa. Anaona akienda madrasa manake atakosa mpira, kwa hivyo ana khiari baina ya mpira na madrasa. Lakini tukiweka sisi maeneo ya michezo katika, kwa nini unapotengeneza wewe nursery school yako unahakikisha umeweka bembea na vitu vya kuchezea watoto, lakini madrasa haina haja ya bembea, haina vitu vya kuchezea watoto. Sasa mtoto atadai vipi kwenda madrasa? Atasumbua vipi wazazi kwenda madrasa? Isitoshe na kule vile vile madrasa walimu lugha yao ni ya kuchapa zaidi kuliko lugha ya kirafiki na watoto, na ni katika mambo ambayo vile vile yana mchango mkubwa kufukuza watoto wetu madrasa na kuwafanya wasipende madrasa. Watu wengi wazima wanawauliza, wewe ulisoma madrasa mpaka sura gani? Ulisoma ukafikia wapi Qur'ani? Ulisoma nini na nini? Anakuambia mimi nilisoma kidogo tu nikakimbia kwa sababu mwalimu alikuwa akichapa sana. Na ni kweli na ni lugha ya kawaida. Wewe fanya utafiti wako utaona hali hii. Sasa lazima tutengeneze maeneo ambayo watoto watajifunza tabia, watasoma, lakini pia watapata michezo. Michezo ni sehemu katika maisha yao. Haitoshi tu kumnunulia zawadi akacheza sebleni, anahitajia sasa, kuna ile hadisi ya peer groups, anahitajia wenzake nje akacheze nao. Lakini kila familia ikiandaa watu wake, michezo itakuwa mizuri. Miji iliyopangika vizuri, kila baada ya nyumba kadhaa panakuwa na eneo la wazi, open space, ambayo watoto wanaweza wakacheza. Panakuwa mara nyingine hata kuna michezo mbalimbali, bembea na nini, na kunakuwa na watu wanaoangalia, wana monitor zile tabia na vitu kama hivyo. Namna kama hii maisha yatakuwa mepesi na gharama za maisha zitakuwa ni ndogo, na watu wote na dola kwa ujumla litafikia kwa urahisi malengo yake. Kwa hivyo tufahamu kwamba michezo ni sehemu katika maisha ya watoto, na kama mtoto ni mdogo sana hafai kwenda nje kucheza na wenzake. Wenzake ndugu zake na wazazi wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo bora wa viumbe vyote, ubora wake umetokana na tabia, na amekuja kukamilisha tabia njema. Innaka la ala khuluqin adhim. Na kisha na yeye akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, akhlaqi khuluqi, ni vitu hivyo hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa ali alikuja kwa kiasi kikubwa kuja kuendeleza ukamilifu ule wa tabia njema, na ndio maana akawa na tabia njema kuwa role model kuliko wengine, ana tabia njema kuliko wengine. Sasa Mtume alikuwa akicheza na watoto. Kwa hivyo wewe baba mtu mzima, cheza na watoto wako, ile closeness inakuwa zaidi. Mara nyingine baba anatembea kwa magoti na mikono yake, mtoto kapanda mgongoni, anamtembeza sebleni, ana nini, wenzake wanacheka, wanafurahi wote. Mwingine anasema na mimi baba anatembeza. Na kwa hakika tendo kama hilo linaingiza furaha hata kwa mkeo. Mkeo anapoona vile anaingiwa na furaha. Anaweza asitamka asiseme, lakini kuna kitu kinaingia ndani. Anawapenda watoto wake, anafurahi kuona vile vile na baba anawapenda. Kisha mazingira hayo ya mapenzi ya namna hiyo na kushirikiana na watoto katika michezo, tumia muda wako, huupotezi. Wazazi wengine hufikiria kwamba wanapoteza muda. Mtoto akitaka jambo, we hebu niache mimi nitulie nini, msimpotezee muda wangu. Hapana, hupotezi muda pale, ndio unatumia muda wako vizuri. Kule kucheza na mwanao unatumia muda wako vizuri, unamwandaa vizuri, unaweka uhusiano mzuri, ambapo kesho ndio nyumba ambazo zina mapenzi baina ya wanafamilia. Mama akikerwa na mtoto akamtandika, mtoto anakwenda kushtaki kwa baba, kisha baba anambembeleza, anampooza, anambia wewe mama usimpige tena mtoto wangu. Na kesho baba akikasirika akamfinya mtoto, anakwenda kushtaki kwa mama, na mama vile vile namna hiyo. Hiyo lugha ni lugha nzuri, unakuta kila mmoja kuna balance kuna kule, na watoto wanaona kuna kimbilio, kuna kupoozwa, kuna kuliwaza, watu wanaishi namna hiyo. Sasa katika hali kama hiyo, michezo na watoto wadogo wa kwako ni kitu kizuri. Na mara nyingine hata katika swala anaweza kuja mtoto, baba akamsukuma katika swala. Sasa unamswalia nani wewe?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anakutaka ufanye rahma kwa watoto na anafurahi na ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika visa vinavyonukuliwa vya Mtume maarufu ni kwamba si nyumbani. Of course msikiti ulikuwa karibu na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na madkhali ni moja ya kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na masahaba wengi vile vile walikuwa na milango inaingia msikitini, lakini kama tunavyosema wasadda al-abwaba illa baba katika dua kwamba alifunga ile milango ila mlango wa Imam Ali. Kwa hiyo alifunga milango mingi ukabaki wa kwake pia na wa Imam Ali. Lakini watoto ambao ni wajukuu wa Mtume walikuwa wakimfata mpaka msikitini, na Mtume ni imamu, na wakipanda mgongoni. Sasa hawakuwa wakipanda tu kwa sababu anaswali, inaonyesha ni tabia yao tangu kabla ya hapo. Wakashindwa kujizuia nyumbani, msikitini, wakalifanya lile hata msikitini. Kwa hiyo wakifanya hivyo, na Mtume hakuwahi kuwasukuma wala kuwakemea wala kuwaambia wazazi wao, maanake baba yake na mama yake, kwamba watoto wao wazuieni watu wakiswali wasije msikitini, wanatukera, wanakera watu. Hakusema hilo Mtume. Mtume aliendelea na swala yake na akarefusha ile sajida mpaka anashuka mtoto mgongoni ili asianguke, ili na ndo Mtume anaendelea na ile swala mpaka anaimaliza. Leo hii sisi hatupeleki watoto msikitini, na tunapopeleka wakafanya vurugu, hata khatibu katika mimbari anabadilisha maudhui pale pale, anaanza, wazazi jamani, angalieni watoto wenu, msilete watoto wenu wakatutia fujo msikitini. Hakikisheni mnawatuliza watoto wenu, la sivyo msije nao. Lakini si sawa, watoto michezo ni sehemu katika maisha yao. Sasa kwa kuwa ni msikitini, tutengeneze mazingira ambayo watoto wanaweza kushiriki msikitini. Pamoja na hali hiyo, tukubali ile hali halisi ya kwamba watoto michezo ni sehemu katika maisha yao. Tujue namna ya wazazi wote kushirikiana kuwatuliza watoto, lakini tusizuie watoto kuja msikitini, kwa sababu tutawapotezea fursa muhimu sana ya kimalezi. Kwa hivyo moja katika mambo muhimu ni kwamba mtoto michezo ni sehemu katika maisha yake. Mtoto, na hii inazungumzwa na baadhi ya maulama, mtoto ambaye alinyimwa fursa ya kucheza na michezo mbalimbali akiwa mdogo, akiwa mtu mzima, hufanya qadha, kama vile swala hakuiswali anailipa. Huonekana sasa mara nyingine anafanya michezo ya watoto wadogo. Hili limeonekana kwa baadhi ya wazazi, watu wazima, anajaribu sasa na yeye kama vile tulivyozungumza mara nyingi kwamba yale mapenzi aliyoyakosa katika familia anajaribu kutafuta namna ya kufidia, na akipata mtu njiani akamuonyesha mapenzi, kwa sababu ni haja ya binadamu, anaweza kuvutika haraka. Kama ni binti anaweza kutoweka mara moja akaingia katika mambo ya ajabu, kwa sababu amepata bidhaa ambayo muda mrefu katika maisha yake alikuwa haipati. Amepata mtu anaweza kumwambia pole akienda chafya, akijikwaa anapewa pole, anaulizwa hali yake kila mara. Jambo hilo alikuwa halipati nyumbani. Sasa anahisi sasa tayari kishafika peponi. Katika hali kama hiyo, fanyeni mtakavyofanya, hata kama yule mwanaume ni ibilisi, lakini kosa ni nyie, hamkumpa kitu ambacho ni muhimu anachokihitajia, hamkumpongeza hata siku moja, hamkumtambua hata siku moja, hamkumjali hata siku moja. Amepata mtu anemtambua, anamjali, anampongeza, anamuonyesha huruma. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kuchukuliwa na mtu yoyote, hata kama ni mtu anaye act tu, ana pretend, si kwamba ni mtu kweli anamuonea huruma mtu, lakini kwa sababu alikosa bidhaa ile kaipata, atakimbilia huko. Kwa hivyo hilo ni moja katika masala muhimu sana, kwamba mtoto na tabani apange muda wake, si muda wote wa michezo. Awe na muda asome Qur'ani, asome masomo mengine, afanye kazi kidogo za nyumbani, lakini awe na muda wa kufanya michezo, kwa sababu ni sehemu katika maisha yake, itamsaidia kukua kwa mwili wake na kukua kwa akili yake. Lakini vile vile mtoto afundishwe kufanya heshima kwa watu, na hasa watu wazima. Msalimie, mbona husalimii? Salimie, mshumu mkono wake. Vitu kama hivi ni muhimu sana mtoto kuhimizwa. Anapokosa adabu kwa mtu mzima, watu wasinyamaze, aelekezwe, akemewe, aambiwe vizuri ili arudi katika mstari. Kwa Hivyo unapokuwa na wanao, unapishana na watu, wahimize watoe salamu, wasalimie. Ni kitu muhimu sana. Ni jambo ambalo linatakiwa hasa kwa watoto wetu, kwa sababu kama hatujawafunza kuheshimu watu wazima, wakikulia katika mazingira hayo, itakuwa sasa hakuna heshima baina ya watu wazima na watoto. Na hili jambo ni katika mambo ya kuzungumzwa kwa kirefu, kwa sababu kwa sasa hivi tumebadilika, ubinafsi umekuwa mwingi. Mtoto hakubali kuongozwa, kuamrishwa na kukatazwa zaidi ya kuamrishwa na kukatazwa na wazazi wake. Jirani amekuwa hana nafasi ya kusema, kwa sababu akisema atakuwa anaingilia mambo ya familia ya watu. Na vile vile mtoto mwenyewe hayuko tayari kumsikiliza kwa sababu si baba yake. Lakini tungekuwa tumetengeneza network hii ya kuheshimiana na kuhimiza watoto wetu kuheshimu, basi katika hali kama hiyo watoto wangekulia katika mazingira ambayo hata jirani akimwagiza au kumkemea au kumuongoza atafuata amri ile. Watoto wa zamani akienda kushtaki kwamba amepigwa jirani na mzee jirani yenu kamtia adabu, akienda kushtaki nyumbani anaongezewa. Lakini mtoto wa siku hizi, mzazi anatoka nje anasema atanikoma. Kama ni mama anaifunga kanga sawa sawa, anasema atanikoma. Hajui uchungu wa kuzaa yeye. Kwa hivyo kwa kuwa umemzaa wewe, basi mtu mwingine hafai kumtia adabu. Mtoto ni wa jamii, na akiwa na tabia mbaya jamii ndio itaathirika. Na anapofunzwa jambo anafunzwa kwa maslahi ya jamii na kwa maslahi yako wewe mzazi kwanza. Kwa hiyo mazingira yetu ni hayo, kwamba hukubali mwanao akemewe au atiwe adabu kwa kukosa adabu na mtu jirani, na akifanywa hivyo unazua ugomvi wewe na jirani yako. Kwa hiyo tuko huko na insha Allah tutakomea hapa leo kwa matarajio insha Allah tutaendelea katika vipindi vyetu vijao hapa tulipokomea. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام.